Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwanza niseme tunaendelea kutoa shukrani kubwa sana kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha chuo chetu kupata trekta 10 mpya za aina ya Ursus ambazo tulizipokea mwaka 2018. Na kutoka hizi trekta tumezipokea, tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya mafunzo, lakini vile vile kwa ajili ya shughuli za kilimo ndani ya chuo, lakini na nje ya chuo, hasa kipindi cha kilimo ambapo wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo huwa wanatumia hizi trekta kwa kuchangia hasa gharama za mafuta tu. Kwa hiyo sio trekta kwamba ni mafunzo tu, lakini zimekuwa zikifanya kazi. Na niseme tulipozipokea tulianza kubaini baadhi ya changamoto ndogo ndogo kwenye hizi trekta, na kitu tulichofanya sisi kwanza kama chuo tunajivunia kwamba tuna wataalamu wabobezi kwenye maeneo ya agromechanics, lakini vile vile tuliongeza ujuzi wetu kwa kuajiri mafundi au technicians ambao wana uzoefu na mitambo ya kilimo, kwa sababu katika nchi yetu mara nyingi huwa tunafanya makosa kudhani kwamba kila fundi garage anaweza katengeneza kila aina ya gari ikiwemo mitambo hii ya kilimo. Lakini hatukuishia pale. Sisi baada ya kuwa tumefanya matengenezo, hizi trekta mpaka sasa ziko trekta 9 ambazo ziko kwenye hali nzuri kabisa na zinaendelea kufanya kazi. Tuna trekta moja ambayo tumeamua kuifanyia matengenezo makubwa na yenyewe kubadilisha baadhi ya vitu, na tushukuru kwamba spare part za haya matrekta kwa kweli zinapatikana mtu akizitafuta. Lakini vile vile hizi trekta tumegundua kwamba zina mwingiliano mkubwa sana na trekta za Massey Ferguson. Kwa hiyo pale unapokosa spare part ambayo ni mahususi ya Ursus, unaweza ukachukua spare part ya Massey Ferguson na bado zitaingiliana hizi trekta na trekta ikaendelea kufanya kazi. Lakini moja ambalo tumefanya sisi kama Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, baada ya kubaini kwamba kwa kweli matumizi ya mitambo ya kilimo katika nchi yetu yako yanaongezeka, tunaona matrekta sasa hivi yananunuliwa na wakulima wengi, lakini tumeanza kuona combine harvester ambazo zinatumika kwenye uvunaji hasa wa zao la mpunga. Na swali letu likawa, hawa watu ambao wana operate au madereva wa hivi vyombo wanafundishwa wapi? Kwa gundua nchi yetu kwa kweli hatukuwa na shule mahususi ya kufundisha hawa operators wa hii mitambo. Kwa hiyo chuo chetu kimechukua hatua ya kuanzisha shule mahususi ya kufundisha operators wa mitambo ya kilimo. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kutoa wito kwa Watanzania wenye matrekta, wenye combine harvesters au wenye nia ya kununua mitambo hiyo, wawalete watu ambao wanategemea watu operate ile mitambo. Sisi kwa kuzingatia uzoefu mkubwa ambao tumeupata sasa wa kuwa na haya matrekta, nipende kuwapa imani wale ambao walibahatika kama chuo chetu kilichobahatika kupata haya matrekta, ama kwa mkopo ama kwa kununua kwa fedha taslimu. Haya matrekta yana changamoto lakini ambazo zinaweza zikatatulika. Kwa hiyo la muhimu watafute mafundi ambao kwa kweli wanafahamu injini za trekta na shughuli za trekta. Na mwisho niendelee kushukuru serikali kwamba haya matrekta sisi yametusaidia kama chuo kwenye kuboresha mafunzo, lakini kwenye kupanua shughuli zetu za kilimo. Na nitoe wito kwa Watanzania wengine, hasa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ambako serikali inatilia mkazo kwenye uboreshaji na ongezeko la tija katika shughuli za kilimo, kwamba kilimo cha mkono kwa kweli muda wake umeshapita. Watu wajielekeze kwenye kupata zana za kisasa kwa ajili ya kilimo, na ndipo tutapata tija. Na kilimo kama wengi tunavyofahamu, kilimo ni mgodi ambao unaweza ukakupa utajiri, provided umeifanya hiyo kazi kwa kuzingatia utaalamu. Asante.
Asante.